Yeye akiwa darasa la 7 kipindi hicho.
Yeah.
Mama ametoka chumbani siku ya Alhamisi hiyo tarehe 18 mwezi wa 8.
Okay.
Anapiga kelele, "Jamani, njoeni muone baba yenu huko chumbani."
Okay.
Nilivyofika, sababu wote walikuwa ni wanawake. Dada hapo yuko chuo kipindi hicho ndo anamalizia malizia sheria yake.
Okay.
Nilipofika nikakuta baba amelala kwenye kitanda, amenyoka na rangi imebadilika.
Rangi imebadilika.
Ameenda kama kwenye ukijivu fulani.
Okay.
Nilivyomuinamisha kichwa akamwaga mate mengi sana.
Okay.
Nilikuwa ni mdogo, lakini nashukuru Mungu akikujazia, kwa sababu kwani kuitwa mwanaume haijalishi ni umri wa kiasi gani, wa kiume wa kiume tu.
Yeah.
Na ndio maana unakuta sometime unakuta mama jitu zima nafikiri maisha mlioshia kupitia hayo, anakuja mama mtu mzima anakuambia mama fulani niazime ni Robert nikakaa naye leo baba leo nyumbani niko peke yangu hamna mtu yote.
Yeah. Anaogopa.
Yule mama mwingine atamkabidhi Robert, Robert kalale kwa mama nani kule.
Hata kama ni katoto kadogo.
Hata kama ni katoto kadogo, yule mama atahisi yuko na ulinzi mkubwa sana.
Yeah. Hawana ujasiri.
Hata kama analia sometimes unaweza kukuta njiani hivi wamama wako 10 wanapita njia kwenye misitu hii. Wakati mtu wa kiume mmoja tu, si Isa si Juma huyo, wanahisi wamekaa si na mkuu wa majeshi si bodyguard gani wa wapi.
Yeah.
Wanakuwa na imani kubwa. Na mara kitu cha ghafla anamshika mkono, mama nisaidie, mama limemkamulia kutoka dogo.
Yeah.
Kwa hiyo ile situation nikasema Mungu nipatie nguvu.
Yeah.
Nikajua baba amekufa. Na siku kujuaga tu anavyokufa, lakini kwa situation kama ile mara kwanza mtu amebadilika, nikajua baba amekufa.
Okay. Kuna namna fulani ukahisi, yaani kuna kitu kikakwambia mzame.
Nilimgusa shingoni kote amekuwa baridi sana.
Eh.
Nikajua baba amekufa. Nilichofanya hatua ya kwanza nikakimbia nikaenda kumfuata mchungaji.
Mm.
Mchungaji wa mama anaitwa Mlaga wa Assemblies huyu TAG.
Okay. Okay.
Nikamwambia hapo mama mimi nitakuita majirani. Mmoja kama majirani wawili hivi kwamba pembeni.
Mm. Mm.
Nikaenda kumwita mchungaji akabidi akimbia haraka kufanya maombi pale. Mimi muda huo huo kipindi hicho baba alikuwa amenunua kasimu fulani kaitwa Motorola tu mayai tulikuwa tuupe tule.
Mm. Yeah.
Sasa baba alikuwa sasa watu wazee wa zamani kushika hivi simu kama mimi ndo nakatumia sana. Niko form 1 naenda kasimu kama Motorola kama mayai na kwa haraka form 1 pale. So baba ananiachia simu. Mzee ananiambia simu vipi? Anambia sijui kutumia, si achana simu. Kwa hiyo nikachukua simu huku wanamhangaikia baba, mimi naenda kumfuata kakaangu mmoja anaitwa Moses.
Mm. Okay.
Ndio nayemfuata. Namfuata Meta, alikuwa anasoma Meta kipindi yuko form 6 kipindi hicho.
Okay.
Umeona? Mimi nikimbia nikampashe habari kwamba baba uko hali mbaya na huenda amekufa.
Yeah. Mhm.
Umeona? Nimefika pale Meta, niko kwanza nilivyovaa vile tu.
Yeah.
Nilikuwa sasa nilivaa nguo itende ile shangu suruali itende ya sekondari itende. Huku juu siku umevaa shati gani? Nilifanya geti ya Meta nikauliza bwana mimi ni mtu fulani na shida na mtu fulani.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Wakasema kwamba
Mm.
wakamtafuta kaka.
Yeah.
Madarasa yako cha yote GM hakumuona.
Okay.
Kumbe kaka yake yeye anaondoka nyumbani anaenda kwenye mageto ya wenzie huko.
Ah, kiaga nyumbani. Aendi, okay.
Anaenda kwenye mageto ya wenzie anapiga story.
Anasema anaenda shule kumbe
Sasa si hapa form 6 ndio ameshakuwa mtu mzima. Alafu nakumbuka watu wa form 6 zamani walikuwa ndio watu wazima wazima tu.
wana wakubwa kiumri.
Uweze kufanisha hizi form 6 wa saizi ni wadogo sana. Kwa hiyo mtu anajielewa kwa nini anachokifanya, umeona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hata kienda kitendo kwa kupiga ni kama mtu yuko chuo tu kwamba anajua utaratibu wake, umeona?
Mm.
Akawa anapiga story kwa wenzie huko. Nikaenda sehemu nyingine kuwapa taarifa watu wa chini huku ndugu zetu, kuna sehemu moja tu kwa Masembo.
Yeah.
Nikawapa taarifa pale. Wakati huo huo
Mm.
nakumbuka tu mwisho
Mm.
nilirudi nyumbani.
Yeah.
Baada ya kurudi nyumbani nikakuta baba yupo, mama yupo, amempeleka hospitalini.
Okay.
Mimi nikachukua simu ile baba, bado niko na simu na ile baba.
Yeah.
Sasa kuwapa taarifa nyingine kwa bwana baba huko amezidiwa moja mitatu.
Okay.
Haikupita nusu saa nikuta kilio, unajua Nyakyusa anavyolia.
Mm.
Mapanda lile linakuja linatoka na kilio kule.
Mm. Okay.
Analia sauti kubwa.
Yeah.
Nilivyosikia tu mama analia pale.
Mm.
Yaani nguvu yani nikajikuta nguvu zimeisha kabisa. Nikajua baba, ndipo nilipotambua kwamba kumbe kuna wanasema kwamba sikia msiba kwa jirani yako.
Ukajua nini kinaendelea. Yeah.
Nilipata mshtuko ambao sijawahi kupataga ule mshtuko.
Okay.
Nikajua baba ndo amekufa. Nilikuwa sijui kama watu wanakufa.
Yeah.
Nikaja kujua kwa baba watu wanakufa.
Okay.
Sijalifaa bado kwenye ile kwa nini nilimwambia baba kwa nini usife kesho? Na kesho kama imetimia kweli.
Ehe, alafu bado hujajiuliza. Ehe.
Sasa nimekuta situation siwezi kukumbuka tena. Umeona?
Yeah.
Alivyokuja pale, gari katua pale, mama analia. Baba ndo alikuwa amefariki.
Okay.
Nilichokifanya basi baba kakangu mmoja alikuwa Morogoro anasoma walimu, akapewa taarifa. Kabidi tena niende Meta nikatoa taarifa kwamba baba amefariki, wakana shangaa.
Yeah.
Jambo alikuwa ni mzima.
Mm.
Tulikuwa naye amefundisha ameondoka.
Yeah.
Amekuwaje tena hapo?
Na shule ya Meta kipindi hicho ni ya pili Tanzania zima kwa na wanafunzi wengi. Kwanza ilikuwa inaitwa nini? Kuna shule mbili hapa Dar es Salaam zilikuwa ni kubwa sana.
Mm.
Yenye Meta ilikuwa ya pili. Sasa walikuwa wanafunzi wote, ilikuwa ni barabara ndefu, watu wanafunzi wako ipo na kuja nyumbani.
Okay.
Kitendo kwamba taarifa imekuja saa 2 asubuhi, saa 4 watu walikuwa wamejaa wengi, ni wanafunzi walijaza mpaka barabara zikafungwa kubwa ile.
Okay.
Umeona?
Mwalimu wao.
Mwalimu wao alikuwa ni mwalimu wa history.
Mm. Okay.
Kwa nikaingia ndani pale, nikaanza kushughulika. Sasa mimi ndo wa kiume sasa.
Yeah.
Huyu mwingine kaka yuko bado hajaelewa. Hajaelewa kama kuna msiba huko babake. Yeye yuko viuko kwa magetoni kwa wenzie. Na sio mbali sana.
Kwa wenzie. Yeah.
Sasa wenzie kama ameshapata taarifa hizo kwamba babake amefariki, watamwambiaje?
Yeah.
Sasa Moze ikafika saa 8, twende elekee nyumbani.
Mm.
Moze wanapiga stori iko sawa. Anafika mbali anaona kuna jezi ambayo kama amevaa yeye kuna ziko nyingi nyingi pa nyumbani.
Okay.
Akastaki kidogo.
Mm.
Alichokimkimbiza kufika mapema maani upesi upesi, akajua ni mama. Sasa mama alikuwa ni dhaifu dhaifu kidogo.
Yeah.
Magonjwa moja kwa mtatiza. Akajua ni mama. Amefika amesogea, alivyoona umati mkubwa vile kabisa. Ni kama alipoteza fahamu, ni kama aliishiwa nguvu.
Okay.
Umeona? Akabebwa. Akaingizwa mpaka geto la chini, nyumba ya chini.
Okay.
Mimi nikaingia kule. Wakati hapo nimefanya kazi nyingi hapo kwa muda mfupi.
Yeah.
Anazinduka ananiambia amekufa nani?
Anakuuliza.
Amekufa baba, amekufa mama. Baba amekufa.
Eh.
Ah, baba amekufa eh. Akajua ni mama.
Okay.
Basi mambo mengine yameendelea pale.
Mm.
Kakaangu akaingia usiku, akapanda gari za asubuhi, sasa aliforce magari gani akaingia usiku.
Ndio.
Tukatokea tukawa tumezika.
Mhm.
Baada ya kuzika
Mm.
maisha yakaendelea.
Mm.
Huyu ndio alikuwa anatusomesha.
Mzee. Okay.
Na mama alikuwa ni nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo sababu nashukuru alituacha pa vizuri. Sababu ambao tulikuwa tunaweza kusomesha tulikuwa ni sisi wawili. Huyu mwingine ameshamaliza form 6, wengine tulikuwa na mimi ndo form 1. Hata kama timiza ambayo hata wanajua ungeweza kutusaidia ambao waliotangulia.
Yeah, tayari walikuwa kuna level fulani.
Alishatengeneza tayari wale watu ambao waliotangulia mbele.
Yeah.
Ambao kwamba hata kama angekuwepo huenda wale wangeshughuli kutusomesha bado.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Ikaenda hapo nikaja kumaliza form 4 2008.
Okay.
Baada ya kumaliza form 4 ikaja matokeo nikawa nimepata 4 28. Kwa nikakosa credit moja.
Okay.
Kwa dadangu akaniambia unachagua nini?
Mm.
Usome form 5 huko uko na receipt au unakuaje utaratibu mwingine?
Mm.
Nikasema itakuwa ni vizuri kama nikisoma form 5 uko na receipt nitapata credit moja.
Okay. Yeah.
Ndipo kanianzisha shule moja inaitwa Mlima Mbeya pale. Nikaanza kusoma form 5, ilikuwa ni HGK.
Mhm.
Nimesoma pale nikaja kurudia mtihani. Mtihani nikaja kushindwa tena. Nikakosa credit.
Matokeo hayakuwa mazuri.
2009 nikashindwa tena. Kwa hiyo nikashindwa kuendelea na form 6.
Mm. Okay.
Baada hapo hakuwa namna, ndipo nikaja Dar es Salaam. Dada akanichukua, kata nakaa Sinza Afrika sana.
Yeah.
Akanichukua nikaa nakaa naye.
Yeah.
Baada hapo akaniambia sasa itabidi sasa shemeji mtu yeye akaniambia ambaye mwa dada akataka nikasome masuala ya haya wasibu inaitwa nini haya ndakuta ya wasibu sababu naye pia amesomea wasibu.
Mambo ya uhasibu? Ah, okay.
Kwa hiyo akataka nisome
Mambo ya accountant nini? Accountant.
wasibu inaitwaje, nitakumbuka nitakuelezea.
Okay.
Unasoma ukiwa nyumbani, si inaitwaje, lakini unasoma ukiwa nyumbani, unaenda kupiga mitihani tu.
Unasomea online?
Whatever, kwenye online au unaweza kusoma nyumbani, mitihani ya bodi.
Ah, mitihani ya bodi.
Ya bodi.
Ah, sawa.
Nikaona hii bado mbona hesabu sio sana viki vile mimi, umeona?
Yeah.
Kwa sister akaniambia kuna chuo kimoja kinacho cha maendeleo ya jamii jinsia mama na mtoto.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Okay, sawa.
Okay.
Uko tayari? Tayari. Basi tukafanya nanilia hapa nanilia masaa application na nini, tukawa nimekubaliwa. Hiyo ni 2009. Na kati ya 2009 hiyo hiyo nikiwa pale Sinza Afrika sana, ndipo mahusiano mambo kamili ilikuwa yameanza na mtu mmoja alikuwa ni wa nyumbani.
Mm. Mm.
Nilikuwa nampenda sana toka form 1. Umeona?
Wa nyumbani naye ni wa Mbeya.
Nyumbani huko huko.
Okay.
Nilikuwa nampenda sana. Hakunaga mwanamke ambaye nampenda.
Mm.
Mama na yangu pia nampenda sana yule.
Okay.
Lakini sasa unajua ile kupishana pishana pishana pishana, tumeweza form 4 tunazingwana zingwana hivyo hivyo.
Yeah.
Yaani ile moja mitatu sio amenizoea, ndio urafiki umezipitiliza sasa. Umeona sasa inakuwa sasa inakuwa ni shida.
Yeah, na yale mazoea sasa ambayo mwisho inakuwa ni kama dharau fulani inatokeaga.
Sasa mwisho wa siku unakuta sasa wanakuja na mwingine mwingine anapiga sio sababu wao walikuwa wanakaa walikuwa wanaishi baba ameoa huko, wenyewe walikuwa wanakaa.
Yeah.
Walikuwa ni mapacha.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa ile kwa hiyo yule dada alikuwa ni mkubwa, yani kubwa.
Okay.
Kwa hiyo Yale mazoea yale pale ikapelekea kwamba sasa kumpata ikawa ni ngumu.
Mm.
Umeona?
Ah, okay, sawa.
Sasa lakini nilikuwa nalia kila wakati kwake.
Mm.
Umeona? Ikafika 2009 niko dada, ikabidi akaja kunitafuta.
Yeah.
Akaja kunipata.
Okay.
Umeona? Hapo kati yeye amepata, yeye alikuwa wakati kipindi niko mimi sekondari, alikuwa simu shule ya sekondari Karobe.
Yeah.
Akapiga 1.
Yeah.
Akaenda simu shule moja inaitwa Mpanda Girls.
Alikuwa vizuri.
Ana akili sana.
Okay.
Ni ana akili.
Mm.
Akaenda Mpanda Girls kule form 5 hiyo akaja kunitafuta hiyo.
Yeah.
Nikajieleza tena vizuri, akanikubalia, tukaanza katika mahusiano akiwa mbali.
Okay.
Mimi nikiwa Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa Yesu, unajua sasa shule za kike wanakuwa usimu mpaka wanaiba wakitoka siku Jumapili sio na nini. Yaani kuibaibia anaweza kapiga usiku simu sana usiku maana kuna viongozi mle ndani.
Kujiiba.
Kwa hiyo wakati tulikuwa tunafanya mawasiliano kwa njia ya wizi wizi, umeona?
Eh. Okay.
Ikaenda mpaka 2010.
Yeah.
Mimi nitikia sana sasa nirudi na Mbeya nianze chuo.
Yeah.
Chuo nikawa nimepata nimepangiwa wapi Uyole. Maana kuna Buhare iko Musoma, napitia Mwanza hapo.
Mm. Mhm. Mm.
Ambapo ni shilingi 7,000 mpaka chuo chetu cha maendeleo ya jamii.
Okay.
Alafu kuna Rungemba kiko Iringa, alafu kuna Arusha Tengeru, ndo huko ndo branch kubwa main, ambayo ni main.
Mm. Okay, sawa. Mm.
Sasa huyu ameshanikubalia, tumeanza mahusiano, tumeanza vizuri kwa kuibia hivyo.
Mm.
Ikafika 2010 nakuja kuanza chuo huku mwezi wa 7.
Mm.
Huyu anamaliza chuo, akawa amemaliza shule form 6, mitihani form 6 ilikuwa si mwezi wa 6 si wa 5. Sasa kama amerudisha nyuma kidogo.
Yeah.
Nimeona kama mwezi wa 5.
Mm.
Mimi nirudi Mbeya, nilikuwa nimeanza tayari chuo tayari 2000, mimi mwezi wa 7 nimeanza chuo.
Yeah.
Samani hiyo kidogo na waki ni pale itabidi niwe nakumbuka kidogo.
Hamna shida, hamna shida. Yeah. Sawa.
Wakati nimeshaanza chuo tulikuwa bado kwenye relation.
Yeah. Ah, sawa.
Bado tunaendelea katika relation, umeona?
Mpo.
Yeye sababu mimi tikia nilivyoanza chuo, yeye kumaliza form 6 before mimi ndo nimtangulie, sababu sasa unajua chuo na sekondari tofauti ratiba.
Eh.
Yeye wakati niko chuo, huyu amemaliza form 6 amerudi pacha wake Doto.
Okay. Yeah.
Yeye amegoma kuja, yuko Mpanda kwa kaka yake.
Ah, likizo anamalizia kule.
Napiga simu.
Mm.
Wewe kwa nini hutaki kuja huku?
Yeah.
Anazingua.
Mhm.
Kwa nini hutaki kuja huku? Anazingua.
Mm.
Nikasema hii sio kesi.
Mm.
Kwa sababu kuna siku akaniambia nimeshafika.
Okay.
Na akafika kwa dadake. Sasa hapa ni nyumba kutoka hapa mpaka ni kama tu kama nusu uwanja mpira ujirani wetu na alipopanga dadake.
Mita 100. Okay.
Alivyokuja akamfikia pale.
Mm. Mm.
Kule kwa babake ilikuwa ni ngumu sababu ameoa mke mwingine alafu kuna watu walikuwa ni wengi pia.
Okay.
Upande wa mpaka uvuke mto afu ni parefu. Umeona?
Yeah.
Huyu dada yake alikuwa na tumbo moja.
Okay.
Umeona? Akanifuata pale.
Hapo wote mko Mbeya?
Hapo amesharudi Mbeya na mimi niko Mbeya tayari.
Okay.
Chuo nimeshaanzia Uyole tayari.
Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Akanifuata.
Mm.
Akaniambia kwamba Elia, naomba nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mimi hapo unavyoniona
Mm.
nina ujauzito. Utanisamee? Kwanza kabla utanisamee?
Ah, alianza kuuliza kwanza, utakubali?
Utanisamee?
Kuna maneno fulani hivi.
Utakubali? Na kama cha kuuza unafanya nini?
Mhm.
Nikasema hapana, siwezi kufanya jambo lolote, lakini ukiongea ukweli itakuwa inaleta inatoka kasi. Umeona, na wewe utakuwa huru.
Yeah.
Wewe.
Mm.
Akasema bwana, mimi samani nitembeaga na mume wa mtu.
Okay.
Baada ya kutembea na mume wa mtu akanitia ujauzito.
Okay.
Na ndio maana nilikuwa naogopa kuja.
Ah, okay.
Na katika upelelezi wangu kwamba kule yule mke wa mtu, yule mwenye mke kabisa, mwenye mume kabisa, yule mke mwingine wa kule akaanza kuleta fulani.
Mm.
Ikabidi yule ndo aondoke sasa, lazima aje rudi sasa aje huku.
Akimbia, anakae mbali. Okay.
Nikasema kwa hiyo tutafanyaje katika hili?
Mm.
Akaniambia mimi nawaza kutoa.
Mm.
Nikasema kwa nini unataka kutoa?
Okay.
Akasema kwa sababu pacha wangu naye amemeza, tumemeza wote, naye pacha yake walifaulu shule moja wote.
Ah, shule moja.
Wote walienda shule moja.
Okay.
Sasa sababu pacha wangu Doto
Mm.
amempelekea baba yangu barua ya uchumba, hataki kuendelea na chuo, anataka kuolewa.
Ah,
Kwa baba amezimia kuona ile barua.
ah, okay.
Na sasa yuko amelazwa hospitalini siku hizi siku mbili.
Na okay, amezimia kwa sababu mtoto amefika chuo hapa hatua nzuri, amekuja na mawazo yake ya kike kike ya kutaka kuolewa.
Amemaliza form 6. Ngaa barua baba hii hapa 100,000. Nimepata mchumba. Na baba alikuwa anapenda sana mapacha.
Eh. Yeah.
Kwa sababu kama sasa ambaye alikuwa anampenda ni mkubwa sana.
Okay. Ambaye ndo Kulwa.
Ambaye ana akili sana.
Okay.
Baba kazimia. Kwa Doto tu amezimia. Je, kwa huyu akisikia lingine sasa itakuwaje?
Ehe. Ndo kubwa zaidi.
Kwa hiyo akasema amezimia na hospitalini siku mbili amelazwa.
Mm.
Na mimi akajua na mimba si ndio atakufa.
Yeah, mnaweza wakamua.
The same one period, yani kwa kipindi kimoja tu matukio mawili yote yamkute baba, atakufa.
Yeah.
Sasa natoa. Sasa na mimi nikavuta picha nikasema okay basi haina shida. Na Mungu alisema katika hilo.
Okay.
Tafanyaje? Ikabidi nitafute hela.
Mm.
Pelelezi pelelezi, nikamkuta mama mmoja sehemu moja inaitwa Nzovu anatoa.
Mm.
Nikaongea naye kule, akaambia mlete huyo mtu. Bado anaika, nikwambia hapa nakaa kwa dada yake.
Okay.
Kwanza siku hiyo wakati ameniambia, ikabidi sasa siye kulala naye kwanza. Nilikuwa namtamani muda mrefu sana.
Ah, muda mrefu. Ah, sawa.
Nilikuwa namtamani sasa, alikuwa ile shape aliyokuwa nayo nilikuwa naangalia, aisee.
Eh.
Alafu siku ndo ananieleza, afu ambia leo naomba tukae wote pamoja tuende kunishauri, kaambia nitakushauri siku mzima haina shida, poa.
Usijali.
Umo umo, umeona?
Umefika eh.
Kwenda nenda mpaka asubuhi.
Mm.
Ndio tukaanza hizo programu zingine.
Okay.
Nikatafuta yule, baada hapo nikamtafuta mama, nikamchukua tukanyosha.
Kipindi hiko mimba yake ni ndogo. Inaonekana haionekani?
Ndogo. Yaani kama ilikuwa ni miezi miwili, ni ndogo.
Haionekani chochote. Ah, sawa. Okay.
Na mimba mara nyingi wanasema kwamba kitaalamu kwamba mimba ndogo ndio zinazoua.
Ah, ikiwa ndogo.
Na sana kumua mtu kuliko hapo kwa miezi minne na kuendelea.
Okay. Yeah.
Umeona? Ilikuwa ni ndogo.
Aha.
Mama akamuingiza chumbani kule, akamfanya anayojua yeye, mimi nimekaa pale sebuleni.
Mm. Yeah.
Akamwambia vipi hapo, atatembea, atafanya hapo au atananilia?
Atalala.
Kuna usafiri umekuja nao. Nikasema tapapasi moja kwa mguu sababu ni karibu.
Yeah.
Umeona? Sasa kama kutembea, atembee taratibu taratibu.
Okay.
Lakini akifika nyumbani kuna kijiti nimemwekea sehemu zake huko.
Mm. Okay.
Atakitoa.
Okay.
Kama tembea na kijiti kikiwa ndani. Kama maumivu gani ambayo atakuwa anapata?
Mm.
Na dawa ameshawekewa.
Okay.
Nakumbuka pale hapo nikamwambia sikiliza. Baada ya kutoka kwa yule mama.
Mm.
Sasa mama, litakalo lolote nitakutaarifu.
Yeah. Okay.
Umeona? Mvua ilikuwa inanyesha siku hiyo. Nikamwambia sikiliza, mimi naenda kwa rafiki yangu mjini, naenda kushughulikia masuala mengine ya hela.
Yeah.
Wewe rudi nyumbani mdogo mdogo, nitakukuta.
Mm. Okay.
Akasema sawa.
Mm.
Yeye akarudi nyumbani taratibu, alipofika nikamwambia umefika salama, akasema ndio nimefika salama. Mimi nikaa kwa jamaa mmoja tu stani, jina lingine namuitaga mzazi, umeona?
Okay.
Ni afisa mtendaji jamaa, umeona?
Okay.
Na nikawa kaja karanda pale.
Yeah.
Nikapiga story pale, alinisaidia kama shilingi 10,000 tena.
Mm.
Nikarudi. Sasa kitimbwiri ilikuwa ni kwamba dada mtu anaishi naye, dogo anaishi na dada yake, lakini dada hajui hiyo story kama mdogo wake ameaboti.
Ah, ametoa. Yeah.
Atajuaje? Sasa nyumba ilikuwa ni kama ya muundo kama hiyo hapo ulivyomuona ilivyokaa.
Okay, sawa.
Imekaa hivi.
Mm.
Kwa nyumba ya huku chini akawa anakaa mdogo wake, hii anakaa dada na mume wake. Huku nyumba ya huku upande huku ulikuwa nini? Upande wa mbele ilikuwa wakai watu. Ila ni sehemu ambayo nyumba zinaangalia ndio kwa mdogo wake anakaa huku, huku akawa anakaa dada na mume wake.
Kwa hiyo ukitoka hapo huku lazima akuone, huku lazima akuone.
Wakuone.
Sawa.
Kwa mimi nilikuwa naingia usiku kwa kuvizia kama geto hajafunga. Ta niingia nenda kulala. Nani kumuuguza usiku?
Mm.
Maumivu akaanza sasa, maumivu akaanza kumwanza.
Mhm.
Baada ya kutoa kijiti, maumivu makali.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa naruka nyumba ukuta nyumbani, naingia kwa dogo, naenda kulala naye.
Okay.
Au usiku mzima nikulia maumivu anateseka.
Okay. Mm.
Unakuta sometimes mwenyewe unakuwa unachanganyikiwa sasa.
Mm.
Nitafanyaje sasa hapa? Akijua dada yake ndani kama mimi kwanza la kwanza kesi kwanza nimelala mle ndani, la pili afu situation kama ile pale, atanichukulia aje?
Eh, mule ndani.
Unaona?
Okay.
Basi buku kucha anatulia. Dada yake anajua kumcheka, anajikaza.
Okay. Kama mzima vile.
Anasema naumwa tu tumbo na nini. Siku nyingine anaweza kaja dada yake mimi ameniwahi kabla sijatoka, amewahi yeye dada yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa unakuta saa nyingine akachukua akanifunikia na manguo nikakaa kwenye kona hivi, nisionekanike. Yeye anakuta amekaa hapo hapo.
Unasikia tu story.
Kuna siku moja nikawa nimesogeza hata mguu pembeni, mguu kama umechomoka, akanikanyaga vidole kwa nikasikia maumivu makali kwanza kwenda kanisani akawa anahangaika. Sasa anachambua nguo. Sasa moja mbili tatu hivi na mimi ndo nimejificha sasa Mungu wangu akiniona hapa sitakuwaje hapa.
Eh.
Umeona? Yule mzee anatetemeka.
Okay.
Ile sasa baada ya kuanza kuendelea hivi nikasema hapana.
Mm.
Hapa nikamwambia una rafiki yako hata karibu? Akaweza kusaidia, maana hii mzigo unakuwa ni mbaya.
Yeah.
Akasema kuna dada rafiki yangu mmoja nimesoma naye wapi?
Mm.
Nimesoma naye shule huko wapi? Mpanda.
Ehe.
Anakaa hapa kama Malawi.
Eh.
Umeona? Wakati tukafanya naye mawasiliano. Yule dada sababu alikuwa kipindi yuko Malawi ila anakaa Malawi.
Aha.
Alikuwa ni jirani, siku Kiera si wapi, akaja. Akaanza kumhudumia rafiki yake.
Wakaanza kuishi pamoja. Akaja kama rafiki.
Kama rafiki.
Ah, sawa.
Lengo makane karibu.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Kaanza kumhudumia pale.
Eh.
Mimi sasa hata nikiwa mjini, yule mwanamke akipiga simu, Elia, na maumivu makali.
Eh. Eh.
Akianza kulia tunapanda gari hapo hapo naondoka na kuja kumcheki.
Upendo. Ehe.
Yaani akikoa tu kidogo tu, akilia tu kidogo, mimi naairisha shughuli zote hapo hapo, napanda gari, si niko wapi na kuja kumwangalia.
Umefika. Okay. Ulikuwa unampenda sana.
Sana.
Okay.
Sana. Umeona?
Mm.
Alinipata tabu ile pale. Sasa kuna siku akaniambia, Elia nini?
Mm.
Leo nimeenda chooni nimetapika mabonge ya damu.
Okay.
Kumbe kile kidole kile kitoto kilifia tumboni. Ndio kwa anatengeneza sasa, kilivyooza ikaanza kusababisha maumivu kwake.
Ah.
Umeona?
Kwa kinatakiwa kitoke.
Kitoke.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikasema hey, imetoka.
Mm.
Kweli, kweli imetoka, sina nini. Nikasema nashukuru sana. Nafikiri hapo mambo yatakaa vizuri. Labda tuangalie sasa hali gani ambayo inakuja sasa hizi. Kwa hiyo tukafanya matibabu mengine madogo madogo tu, akawa amerecover vizuri. Hatimaye nafikiri kama ameondoka.
Mm, okay.
Mimi bado niko chuoni bado.
Yeah.
Sasa wakati niko chuo
Mm.
kuna kipindi karudi nimerudi nyumbani.
Yeah.
Maana kulikuwa unaweza kupanda gari mbili na urudi nyumbani.
Okay.
Ilikuwa ni karibu tu, Uyole na Iyunga, Karobe huko.
Yeah. Yeah.
Akaniambia, Elia, mimi sasa nataka nifanyaje? Nataka nianze habari kazi ya hamna.
Mm.
Hamna kazi.
Yeah.
Na hapa na itabidi niende kwenye nitumie cheti cha form 4.
Mm.
Umeona?
Mm.
Niombe kazi ya ulinzi. Nikasema hapana, huwezi kufanya kazi ya ulinzi.
Mm.
Yaani wewe ufanye kazi ya ulinzi wewe?
Okay.
Hapana, hapana, nikagoma sana. Lakini sasa nikajicheka upande wa pili, sasa wale watoto walikuwa wanajitegemea wao.
Ukataa.
Na umeona? Na dada moja, kuna dawa moja, afu wao ndo mapacha.
Ah, baba yupo.
Yupo. Sasa naye ana watoto wengi sasa naye baba.
Au okay. Ah, sawa.
Alikuwa na sio kama ni maskini babake, alikuwa ni mwalimu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona okay, basi haina shida.
Yeah.
Kafanya kazi bila anza kufanya zile parade sio na nini huko kwenye mazoezi huko ya nini. Akawa kweli walikuwa wamefanikiwa.
Mm.
Na kipindi hicho kama wamechukuliwa, wanatakiwa waelekee wapi? Dar es Salaam.
Okay.
Waelekee Dar es Salaam.
Mm.
Nikasema sasa, nikamwambia Suge, maana sasa unataka uniache?
Okay.
Akasema mimi ndo naondoka.
Mm.
Akasema basi haina shida. Baada hapo siku hiyo wakati wanaondoka, umeona?
Mm. Mm.
Nikamwambia unaondoka, lakini naomba kajichunguze sababu hujasema huja kufika hata siku moja.
Yeah.
Walikuwa na pesa walikuwa kama 15.
Okay.
Ikawa kuna sehemu moja hapo, kuna benki moja ndio iko pale Mbeya inaitwa NBC Benki. Ndio gari kwa kama kuna kanisa ndio kama imefika kulala pale ili gari iwapitie, sababu mabasi haya yamekuwa ni kama kuna sehemu ukiwa wengi na wafuataga hapo hapo.
Inawafuata hapo hapo, okay. Sawa.
Kwa hiyo ikabidi mimi nikae naye pale, nikawa nimetoka chuo usiku ule Uyole, nikakaa naye pale, nikapiga piga naye story.
Mm.
Sasa kwanza kwa siku nilikuwa sina hela, kabidi anitoe hela, akanipa 5,000.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikapanda gari usiku na nikamwambia sasa sikiliza, nikachukua simu yake, mimi napenda sana hip hop, umeona?
Mm. Okay.
Nikamwekea wimbo mmoja sasa, nikamwekea wimbo mmoja wa Kalapina, unaitwa mstari wa mbele. Sasa mwanamke ukisikia simu inaitwa mstari wa mbele, misimu ya zamani ile inaitwa Mananta, sio na nini.
Eh. Eh.
Sasa watu wanasema mwanamke nyimbo gani ameweka tena ya kupigia kuitie tena. Nikamwekea wimbo. Sababu nilikuwa napenda hip hop na anapenda sana hip hop, umeona?
Mm.
Kwa nikamwekea, nikapanda
Lengo la kumwekea hivyo ni nini? Lengo la kuwekea kumsetia yeye ni ringtone ni.
Watu wangu wote wa mademu zangu wa zamani ilikuwa ni kwamba wote walikuwa wanapenda kitu ninachokipenda mimi. Yaani nilikuwa nataka watu wangu wengi zamani kwamba mwanamke siku zote ambaye nilikuwa naye mimi, nilikuwa namfanya aishi maisha anayoishi mimi ya uhalisia.
Ah, sawa. Yeah. Ah, sawa.
Hivi asipate tabu na mimi nisipate tabu.
Okay, mwelewane. Sawa.
Tutaenda taratibu, tutakuwa najua tutapozidi kuona zidi kuongea kuna vitu ambavyo viko pale mbele.
Eh.
Umeona?
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo nikawa nimeondoka na bajaji, nikarudi zangu chuo. Hapo roho inaniuma sana. Kwamba mwanamke kwa maana akienda kule sisi itakuwaje? Na kuna maneno fulani, kuna maneno moja moja kanaongea mchungaji mmoja kanasema kwamba hatua ya kwanza ya usaliti ni mpenzi wako anapoondoka kwenda sehemu ya mbali na wewe, hata kama ni kikazi, ndio hatua ya kwanza ya usaliti.
Atakuwa salama na Dar es Salaam ilivyo. Okay.
Anaenda Kigoma kule, wewe uko Dar es Salaam. Afu anaenda kama miaka 3. Kuna amani kweli iko hapo? Na maisha sasa dunia ilivyochafuka.
Mashaka ni mengi.
Ni mashaka. Sisi ni binadamu sio Mungu. Lazima tuna mashaka.
Yeah, ni kweli.
Yaani mimi yaani hata niaminishe bibi hata nimwamini bibi, lakini bado kuna imani itakuja tu.
Lazima hiyo haiepukiki.
Kuna negative lazima ije tu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilivyoenda chuo kapanda gari kama ondoka.
Okay.
Kesho kwa baada ya siku tatu akawa busy kutafuta vyumba na nini, umeona?
Mm.
Baada hapo kaona simu hapatikani patikaniki.
Mm. Hapatikani.
Wiki moja simu inaanza kusuasua tena.
Eh.
Inakuwaje hapatikaniki kwenye simu, masomo mimi hayapandi chuoni huku?
Akili haikai. Mm.
Ai, hapana.
Okay.
Hapana.
Mm.
Imeenda imeenda hapatikaniki.
Mm. Mhm.
Nikaona hii hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya, Kuna siku moja sasa nikaa nimerudi nyumbani, niko na wenzangu sasa, sababu nilikuwa nimesha kumleta hata chuoni, wenzangu kamuona nini, wakawa wamempenda kweli, umeona.
Yeah.
Sasa kati sasa nanilia, nimeenda kusalimia mama alikuwa anaumwa, umeona. Kuna vitu fulani navirudisha hapa nyuma sababu kuna vimeingiliana katika mwaka 2011, umeona.
Hamna shida. Sawa sawa.
2000 na ngapi na 10 hiyo.
Mm.
Vimeingiliana kidogo hapo.
Okay.
Tukaenda kumuona mama, tulikuwa watatu.
Mm.
Narudi kakutana na jamaa mmoja nilikuwa nimesoma naye, jina nimemsahau kidogo, kaniambia, nikamwambia alikuwa rafiki sana na huyo mtu wangu. Nikamwambia vipi za siku salama? Akaniambia da, nikamuulizia sasa makusudi namchokonoa. Hivi nani yule mwanamke yule yupo?
Mm.
Nani yule fulani mbona ameshaolewa kule?
Mm. Hey.
Ah! Unasema ameolewa?
Mm.
Ah, nikasema sasa. Okay, haina shida. Anapatikanika? Apatikaniki saizi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikasema basi haina shida.
Mm.
Lakini katika kipindi hicho hicho, umeona? Yule mwanaume aliyempata kule Dar es Salaam alipofika, yeye akapangiwa balozi wa Marekani kwa mlinzi.
Ah, okay. Okay.
Sababu na cheti chake kilikuwa kizuri, kumweka kwenye idara ya kompyuta.
Ah, sawa.
Umeona, yeye alikuwa akisema kwenye nanilia.
Yeah.
Asema kwenye mageti.
Okay.
Sasa kule akakutana mkuu wa walinzi wa makampuni, anayewa control wote pale.
Ah, okay. Msimamizi mkuu pale.
Alikuwa ni mkulia huyo jamaa.
Okay.
Akataka kumpenda yule dada.
Okay.
Umeona? Akamapproach anavyojua yeye wasio walikubalia waliodanganyana huko akubaliana.
Yeah.
Yule mkuu akamwambiaje yule mwanamke?
Mm.
Umeona? Kwa taarifa ambazo zilizipata.
Okay.
Na alivyoniambia mwenyewe baada ya kuja, baada ya kuachana mkuli.
Okay.
Akaambia bwana, nyumbani kwangu mimi sijaoa na nini, moja mbili tatu. Sababu yule mwanamke kipindi hicho alikuwa anatafuta chumba na amekosa chumba kuipata. Kwa hiyo akaingia kingo yule mkuli ambaye ni kiongozi wake.
Ah, okay.
Kwa hiyo siku amebeba mabegi yake, sio shangazi kaja anaondoka nayo, akijua anaenda kuanza maisha mapya na mwanaume.
Yeah.
Amefika katika ile nyumba ya mwanaume anakuta kuna mwanamke mwingine.
Ah. Uh-huh.
Sasa unajua kule tena walivyo babe.
Eh.
Alipofika tu pale jamaa akachange, akamwambia, akamwita yule mwanamke ambaye walimkuta.
Okay.
Akamwambia, akaana mtamsha ambaye ni mtu wangu sasa, anamwambia huyu ni mke mwenzio, huyu ni mke mkubwa na wewe utakuwa mke mdogo. Chumba chako kile pale, wewe mke wako, huyu mke mwenzako, wewe huyu mke mwenzako. Heshima iwepo, amani iwepo.
Kamaliza.
Amemaliza mchezo.
Hamna zile au mke wangu nini upendo maneno fulani hamna.
Yatoke wapi?
Kibabe.
Unajua shida inakuwa ni nini? Kwamba mtu akishajua madhaifu yako mapema ni rahisi kuendesha anavyojua yeye.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ndio maana hata mchawi akiwa anataka kuroga anaanza kuteka ufahamu wako.
Yeah, akucontrol vizuri.
Jambo lote lazima umteke kwanza ufahamu.
Okay.
Mindset yako ukishaigeuza tu anavyowaza yeye, basi anaweza kumteka. Hana chumba huyu na ni mgeni na ashaenda ashajieleza katika kutongozana. Mimi ndio maana kwanza kufika Dar es Salaam.
Yeah, okay.
Sina ndugu, sina nini.
Mm.
Ni rahisi kumwambia anavyotaka yeye. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo naye ikabidi achukue begi aingie.
Mm.
Atafanyaje sasa?
Mm.
Ndio maisha kaanza pale. Wanaenda kazini wote, lakini kichwa uzuri huyu mwanamke wao nako walipatana.
Mm.
Ndipo huyu mwanamke mkuu anaanza kumwambia kwamba na huyu kwamba mume wangu ni mkali, moja mbili, mimi napata mateso makali hapa. Inapokuwa hivyo Mimi huku kwenye simu hapatikaniki kabisa.
Kabadilisha line. Okay.
Kabadilisha line.
Okay.
Imeenda kaja akapata ujauzito.
Wa yule yule Mkuria.
Mimi anaondoka ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 27 24 kama sikusei. Umeona? Nililala naye hapo.
Okay.
Umeona? Nililala naye mwezi wa 11.
Yeah.
Amekuja kupata ujauzito umeanza kwenda 2000 na ngapi 11 hiyo, umeona?
Mm.
Amekuja kujifungua mwezi wa 8.
Okay.
Sasa nilipofika katika hesabu zangu mimi kwenye calculation yangu inatimia miezi ngapi? 9.
11 ile.
Ile 8 kwamba mwezi wa 11 tarehe 20 ngapi ile pale, na hii amejifungua mwezi wa 8.
Yeah.
Kwa hiyo inagonga miezi 9.
Okay.
Nikasema ni huyu mtoto ni wa kwangu.
Okay.
Akasema mtoto hapana, mtoto yeye anasema huyu mtoto sio wa kwako, mtoto huyu. Akasema mtoto wa sababu sisi nampenda sasa. Na mimi mtoto ni wa kwangu.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Akagoma, sasa basi subiri, haina shida.
Mm.
Akajifungua.
Okay.
Baada ya kujifungua pale, kwanza kilichotokea kwanza, samahani kidogo.
Hamna shida.
Wakati ni mjamzito kanakaribia kujifungua, yule jamaa sasa, mwanamke alikuwa na nywele ndefu sana.
Okay.
Yule jamaa alikuwa anatembeza kichapo mle ndani.
Ah, tabia kupiga watu.
Ana mimba na kichapo. Umeona?
Okay.
Sasa kuna siku moja yule jamaa alichukua mkasi akamkata zile nywele. Dada amezifuga kwa muda mrefu, akamwambia watakutamani watu kwa wanaume.
Ah.
Ngoja, ana mimba si ana mimba miezi 8, akamwambia watakutamani watu.
Kikulia ile. Ehe.
Akamkata. Kwa hiyo yule dogo alichokifanya kabidi ampige dada yake ambaye kwa anaishi naye huku hadi Mbeya, huyo mkubwa wao.
Okay. Mm.
Akabidi waende atoroke yule dada aende kwa dada yake.
Okay.
Kimya kimya. Na ndipo nilipoenda kujifungulia huko. Wakati na kule kazini kama ameomba nini? Kipindi kile cha maternity kwa miezi mitatu unaruhusiwa nini?
Ya kutulia likizo.
Ya kutulia. Sasa kaona ni bora nirudi nyumbani kwa mateso kama haya. Sasa atarudi nyumbani ndo ananikuta mimi huku.
Upo.
Lazima atanikuta.
Yeah.
Umeona? Akawa amefika nyumbani. Anapo na mtoto wa miezi ngapi? Miezi kama minne hivi.
Okay.
Umeona?
Okay.
Akanipigia simu. Mimi kama kawaida wangu nikasema nasema nampenda.
Haujali.
Nikasema ngoja niende. Hapo nikamnywea kwanza viroba, nikakaa vizuri. Nikachukua viroba kipindi kuna viroba vinaitwa Laida, kuna Bosi, kuna Chaja, umeona? Vikali vikali tu vya Malawi na Zambia.
Okay.
Double punch hizo, umeona? Nikamnyoa. Mimi kwa sababu nikiwa chuo nilikuwa si hela zilizokuwa ananitumia. Sababu ilikuwa ni ile chuo cha serikali, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hela zile wakinitumia hela ndefu, huyu unakuta anatumia huyu, anatumia shemeji, anatumia nani. Hela zile nikiziweka nanunua katoni za 100,000 la viroba.
Ah, viroba.
Naweka chini ya uvungu.
Si vilikuwa vingi sana. Vilikuwa vingi vingi sana.
Ni kujilipua. Maana sababu bweni letu hili hapa, holi hili hapa la shule kubwa.
Yeah. Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mzee wa truck. Kwa hiyo za kule baridi kali. Kwa hiyo kuna vikali vile kunauza 100 100, viroba 100 kama majani ya chai vile, lakini vinakuwa vikubwa yani. Sasa unakuta mkanda mrefu. Kwa hiyo kama unaenda viroba vichukua bunduki ya nilia risasi ndefu zile ubizungusha tu hivi.
Nyingi zile.
Kwa hiyo unakuta ukiwa darasani unajiweka vitano sita. Alafu hapo na mikula iPod yangu nasikia hip hop za kina T.I. kipindi hicho kina Grand Hustler. Nawasikiliza, nilikuwa na watu wangu sana. Nasikiliza. Kwa hiyo unakuta mwalimu anafundisha mtu jicho nyanya. Nasikiliza tu, umeona?
Sasa kinakuwa kinaingia pale vya shuleni au waoni pale hamna kitu.
Sasa picha yake ilikuwa ni kwamba nisipokunywa nilikuwa sikumbuki.
Yeah. Ah, okay.
Sikumbuki material. Yaani kinywa nakumbuka material.
Ah, kwa inakupa hali fulani ya utulivu.
Yaani kinywa nakumbuka rahisi.
Okay.
Umeona? Sasa nilipomnywa viroba nikaenda nikafika nyumbani, akafika nyumbani ile.
Yeah.
Umeona? Kumbuka tu ya kwanza, ujauzito wa kwanza nikamsamehe.
Okay.
Tukatoa.
Yeah.
Ya pili nimemfuata jioni kwa mida saa 1. Nikamwomba dogo mmoja tu Amosi. Nikamwomba nisindikize pale. Sasa Amosi akajua naenda kumsalimia kama kawaida, maana anajua ni mtu wangu amekuja.
Yeah.
Sasa na hasira, kwa nini aniambie, kwa nini ameniseti mara ya pili tena?
Kwa nini eh?
Nimekaa kwenye karo yake ya kusafishia vyombo kwao pale, yeye amekaa kwenye mlango kuu pale kama hatua kama 8 hivi. Nikamwambia sogea njoo, njoo. Akasogea nikashika.
Hapo ushashtua nani zako?
Yaani mimi nilikuwa ni muda wote.
Ah, full time.
Mimi kuanzia sasa, yaani show inaanzia saa 7 za, yaani mimi kwamba ilikuwa bado taratibu kwa iko hivi. Yaani naanzia show naanzia 7 za usiku.
Ah, okay.
Napoingia kitandani kuna viroba 8 kwenye kitandani. Vya kunywa ndani ya blanketi.
Okay.
Kwa hiyo unakuta
Kwa hiyo umepiga shuka huko unapiga ndani ndani ile.
umo umo.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo
Eh.
akaja. Nikamshika shingo upande wa nyuma nikamkaba huko, maana unashika mishipa hii.
Okay. Okay.
Kaanza kulia, nikamvutia chooni, nani bani jikoni. Nikamwambia hivi, niambie mtoto ni wa kwangu au ni wa nani?
Okay.
Maana tukipiga calculation hapa inakuja ni wa kwangu.
Okay.
Haiwezekani wewe mimi tarehe 27 siku za 11 umeondoka huku na mimi tumekutana jana yake, umeona?
Yeah.
Na tulikuwa tumie protector katika maisha yetu yote.
Yeah.
Umeona? Unaondoka, haiwezekaniki wewe huyo mtu wewe ni kuku. Yaani umefika siku ya Desemba umekuta siku umelala naye siku hiyo.
Okay.
Lazima kukuona kidogo unanilia hapo.
Kuwekana sawa ile distance lazima iwepo.
Kuna kamda kuna kwanza unakuwa uko busy kwanza, ndio unaingia mara kwanza kufanya sio ma registration sio na nini na vitu vingine, ili kutafuta chumba sio na nini.
Yeah.
Haiwezekani ndani ya siku tatu ndio umekuta siku hiyo show hapo hapo.
Okay.
Nikasema hiyo haingii akilini. Mimi nakutambua akili yako vizuri. Wewe si wa haraka haraka hivyo kiasi hicho.
Okay.
Maana mali kwa ni siku hiyo hiyo.
Yeah.
Akasema mtoto sasa mimi sijui ujue kama huwezi kutambua sasa wengine hatujui kutambua sura yako.
Yeah.
Anaweza kutambua ni jirani yako au mwenyewe anaweza kutambua huyu ni mtoto wa kwangu, lakini mimi naweza nisimtambue.
Yeah. Una ugumu fulani hivi.
Unaweza kaangalia sura yako mwenyewe ukajua sura yako vizuri. Muone mwingine anaweza kapita sura kama kwangu nisimtambue.
Afu naona ni ngumu sana. Kumwangalia mtu eti ukajua.
Yaani apita mwenye sura kama kwangu hivi kumtambua.
Yeah.
Yule mwingine anasema mbona mnafanana?
Yeah.
Unaona? Akana zingua zingua na jijeleza, nikaanza kumwasha makofi. Napiga makofi na mziba mdomo asisikie dadake. Nikamwambia sasa sikiliza. Naomba mtoto. Akamchukua mtoto nikamweka kwenye mkono pembeni, nikambeba, nikamwambia twende kwa babako Yunga. Unaelekea pale niko baba Yunga, si nikamwambia ukatoke. Poa, haina shida.
Okay.
Twende. Ti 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 tukavuka mto, tukafika juu kama eneo la shule ya Yunga, nikampiga tena.
Okay.
Tumesogea karibu na kwa babake pale. Naona babake yule pale, nikamkata mtama mbele ya babake.